Sasa ndugu zangu wapenzi watazamaji wote wa Mjenzi wa Nyumba TV, hapa ninachokionyesha hili jengo, nataka niwaonyeshe muonekano wake wa ndani, yani sio muonekano wa jengo lote kwa ndani, ila hatua ya finishing inayoendelea humo ndani, kwa sababu najua tukiwa ndani humo ndapoanza kuonyesha hamtaweza kuelewa ni jengo lipi, na ndio maana nimeamua kuwachukulia kipande kidogo muweze kukiona kwa nje jinsi kilivyo, lakini pia mjue ndani kinachoendelea. Hili jengo linaendelea na finishing ndani na nje. Sasa tuingie hapo. Unavyoona ni eneo la corridor. Corridor hii ni ya pembeni ambayo unaweza kuona hapo vioo vinaangaza mpaka upande wa nje, na hapo udongo unaona huo mchanga tu kwa ajili ya kupiga rough floor hapo ili kuweza kufanya tiles kwenye corridor. Na huku tunakoingia ni kwenye vyumba. Huku ni kwenye vyumba kama mnavyoona, tumeshafunga kazi ya dari huko imefanyika, skimming pia ndio hatua inayofuata. Hiyo yote na kuonyesha dari. Dari wengi mmezoea kuta gypsum board, tiles zimeshawekwa hapa, bado skirting. Nikitoka kwenye hiyo chumba na kurudi tena kwenye corridor, kama mnavyoona huyo kijana yeye anapita pita hapo anapandisha juu mchanga huo kwenye corridor, naona huo mchanga. Na huku tukiingia kwenye hiki chumba ni kuweza kuonyesha pia kwamba kila chumba kimefikia hatua ipi. Kwa hapo tumeshapiga na skimming kwenye dari, tumeshafanya wiring, lakini bado hatujaunganisha socket zake wala switch wala kifaa chochote ili iweze taa kuwaka. Hizo ni tiles tumeshazijenga hapo chini kama mnavyoona, lakini bado hatujafanya usafi, hata skirting pia bado. Tukitoka hapo tena tuje kwenye corridor kwa mara nyingine tena tumeshaipitia, lakini tuipitie tena. Unapoendelea kuona nikiingia tena kwenye chumba kingine, kama mnavyoweza kuona huku ni kwenye vyoo, huku ni kwenye choo, kwa sababu kila chumba kina choo, lakini sikuonyesha. Ukutani tumeshaweka tiles tayari, vifaa vingi tumeshavifunga kama mnavyoviona, sehemu za kufungulia shawa, maji yale ya mvua yameshakamilika. Tunatoka hapo tunaingia katika sehemu nyingine kama mnavyoweza kuona hapo ni kuonyesha kipande sehemu ya juu ya dari ilipofikia, tiles zilivyojengwa hapo uweze kujionea. Hili ni ile jengo tunalokuonyesha, huko ni ndani, unaliona kwa ndani ya vyoo hapo corridor, hapo corridor kama mnavyoona huo mchanga kama nilivyosema ni kwa ajili ya kupiga rough floor ili tuweze kufanya kazi ya tiles kwenye hiyo corridor ambayo ndio hiyo corridor hiyo unazoweza kuendelea kuiona. Kuna giza fulani hivi kwa sababu hakuna jua, kuna wingu sana, ni msimu wa mvua, ndio maana kuna giza. Kwa hiyo hivyo unavyoweza kuiona ndivyo tulipofikia kwenye hilo jengo lilo kuonyesha, na hapo ndio kuonyesha fundi akiwa anaendelea na kazi ya tiles huko ndani. Na hii ninakurudia tena kwamba hiyo ni corridor, na bado kuna vyumba vingine vinaendelea na mafundi wanaendelea kama mnavyoona hivyo. Pia kuna mafundi wakiwa wanaweza kuendelea, hata usafi bado hawajafanya kwa sababu kazi ya tiles bado haijakamilika ndani ya hicho chumba. Kwa hiyo kwa sasa tulipofikia, tumefikia hatua za mwisho kabisa kama wewe mwenyewe unavyoona, na hiyo ni mifumo ya umeme, ni mifumo ya mawasiliano, na sio umeme, ni mifumo ya mawasiliano ya internet imepita hapo. Hii hapa ninayozungumzia ni juu gorofani na sio chini ya gorofa, ni juu gorofani. Hivyo ndivyo ilivyo katika hilo jengo. Asanteni sana.